Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kupitia programu ya STEM, yani Sayansi, Technology, Engineering na Mathematics, unaofadhiliwa na mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi yani HEET, umeandaa na kutekeleza programu ya kuhamasisha wanafunzi wa shule za sekondari kupenda na kusoma masomo ya sayansi. Uhamasishaji huo umefanyika katika mikoa ya Manyara pamoja na Singida. Uhamasishaji huo ambao umefanyika kwa takriban siku 8 umejumuisha wataalamu na wahadhiri mbalimbali kutoka Chuo Kikuu cha SUA na wamefanikiwa kutembelea takribani wilaya 6 kwa mikoa yote miwili pamoja na shule zipatazo 30 na kuweza kuzungumza na wanafunzi 11,391 kwa mkoa wa Manyara, huku idadi ya wanafunzi wasichana walioweza kufikiwa kwa mkoa huo ikiwa ni 6598 na 5203 wakiwa ni wavulana. Kwa mkoa wa Singida idadi ikiwa ni wanafunzi 11,269 huku wavulana wakiwa idadi ya 4832 na wasichana 6437. Akizungumza mara baada ya kutembelea baadhi ya shule, Dr. Magesa Kajenje ambaye ni mmoja wa wahamasishaji na pia ni mhadhiri kutoka SUA aliyekuwa katika moja ya timu inayofanya uhamasishaji katika mkoa wa Manyara amebainisha lengo kuu la kuwa katika mkoa wa Manyara.
Lengo la kuja Manyara ni kwa ajili ya kuhamasisha wanafunzi wa sekondari kwa ajili ya kupenda course za science, technology, mathematics, engineering na pia innovation. Na pia tumekuja kuhamasisha wanafunzi wa sekondari kuweza kujua Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kina offer course gani ambazo ni za science. Kwa mara nyingi wanafunzi wa sekondari wamekuwa wakijua kwamba kozi ukisoma michepuo ya science, kozi za kusoma ni udaktari wa binadamu na engineering, lakini tumekuja kuwahamasisha na kuwafahamisha kwamba Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kinatoa kozi nyingi sana ambazo ni za science. Kwa hiyo tumekuja kuhamasisha ili kwamba wanapokuwa wakifanya machaguo ya vyuo waweze pia kuchagua Chuo cha Sokoine cha Kilimo kwa ajili ya kutimiza malengo yao kwa upande wa michepuo yao ya science.
Nimeweza kuongea na wanafunzi wa shule mbalimbali. Je, wamepokeaje elimu hii waliopewa na wahadhiri hawa?
Kupitia watu hawa leo waliokuja kutuhamasisha kusoma masomo ya science, nimejifunza mengi ikiwepo masomo ya kilimo na masomo mengine kuhusiana na science. Ametuhimiza sana tusome science kwa bidii na kwa jitihada kubwa. Pia nawashauri wanafunzi wenzangu wasome kwa bidii masomo ya science na nahamasisha wengi waachane na makundi maovu ili wazidi kuendeleza malengo yao. Pia nawahamasisha wanafunzi wenzangu wanapokuwa wanasoma wasimsahau Mungu katika maisha yao na masomo yao.
Tulichojifunza leo, tumejifunza kuwa na uthubutu wa kusoma masomo ya sayansi hasa kwa watoto wa kike. Pia tumejifunza tusikatishwe tamaa na hali ngumu ya maisha, hasa katika maisha yetu kama familia yetu ni duni. Pia tunaweza tukapata msaada katika nchi za nje.
Leo, siku ya leo kwa kweli na furaha, tumekuja kutembelewa na wageni kutoka Sokoine University SUA. Ni mara ya kwanza kuwaona. For sure nimefurahi sana kwa sababu wametupa motivation, hawajabagua either ni science au ni arts tu, lakini wametumotivate katika kozi mbalimbali, hata kama inapotokea kwenye maisha umekosa direction fulani, wametuonyesha. Tunawashukuru sana. Na kingine tunachotaka kuambia kabisa zaidi, juhudi zao za wao kuja kutuona sisi zimetumotivate pia kufanyaje, kusoma kwa bidii, kwa maana kuna kukata tamaa katika maisha kwenye namna ya kusoma. Unaweza ukajihisi kama vile hujui kusoma muda mwingine au unakosea, kutandikwa na walimu sana, lakini kuja kwao imekuwa ni motivation sisi kwetu kubwa. Nawapenda sana na nimefurahi sana kuona. For sure as me Monica Emmanuel nayesoma taasisi ya PCB nitafanya vizuri nifike SUA.
Kwa kweli nimeyapokea vizuri yale ambayo tumeyasikia siku ya leo, kwa sababu yametufanya ni sisi tujue ni jinsi gani ya kupambana vyema ili kufikia malengo yetu.
Nimefurahi sana. Kwanza sikutegemea. Nilikuwa na wish siku moja yani nani ambaye atanimotivate kwa sababu kombi yangu naosoma mimi ni ya CBG, huwa inakuwa na yani kunakuwa na notion fulani hivi kwamba CBG uko 1 2 3, yani inasemwa vibaya. Lakini leo nimefurahi sana, nimemotivatiwa.
Kwamba nitazidi kujitahidi sana na sana, nitasoma kwa bidii.
Nimejifunza kuwa katika kusoma kwa bidii ina faida sana. Kwa mfano, unaweza kusoma kwa bidii lakini ukampunguzia mzazi gharama. Baadaye ukifika huko mbele, huko chuoni nini, ukawa umempunguzia mzazi wako gharama katika kulipia masomo. Lakini pia ina faida, yani unaweza kupitia juhudi yako, unaweza ukatoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Ina umuhimu sana kusoma kwa bidii.
Hiyo hizi physics ambazo mnazisoma nyinyi huku, hesabu ambazo mnasoma nyinyi huku, biology ambazo mnasoma nyinyi huku, in reality China wanasoma watoto wa darasa la kwanza na kindergarten.
Kupitia mabinti na madaktari wa kike waliofika hapa wamenifanya mimi kama mtoto wa kike niwe na chachu, niwe na hamasa ya mimi kusoma ili kufikia ndoto zangu kama jinsi wenyewe walivyofikia. Nisiweze kubakia mtaani, maisha yangu yabaki kuishia mtaani tu na kuzurura mtaani. Napaswa nisome kwa bidii ili niweze kuja kuisaidia jamii yangu na kuifanya jamii iwe katika muonekano bora.
Yes, that is the reality. Hivyo vitu ambavyo nyinyi mnaviona na hiyo.
Eleonora Nkata ni afisa elimu taaluma halmashauri ya wilaya ya Mbulu mji na pia anamwakilisha afisa elimu wa wilaya hiyo. Yeye anazungumza juu ya ujio wa wahadhiri hawa kutoka SUA.
Kwanza kabisa ni kwa sababu shule zetu pia kati ya shule 21, shule 15 zina somo la agriculture. Kwa hiyo kwangu binafsi nimeona kama ni faida kubwa. Lakini katika safari yao waliomba kutembelea shule 5, na katika hizi shule 5, 3 ni za A level na O level, lakini 2 ni za O level peke yake. Na katika maongezi yao, namna ambavyo wanaongea na wanafunzi, nimelipokea vizuri na pia nimefurahi kwa sababu wamewahamasisha wanafunzi, hasa wale ambao walikuwa wamekata tamaa. Kwa mfano wanaochukua combination za CBG walikuwa wanajua kabisa kwamba hawana maisha mengine baadaye, labda lazima ni ualimu. Lakini baada ya kuwaonesha kwamba kuna kozi nyingi SUA ambazo wanaweza kusoma, binafsi nimefurahi kwa sababu wanafunzi wametiwa moyo na wameonesha kutoa ushirikiano.
Je, kwa upande wa halmashauri ugeni huu una faida gani? Huyu hapa tena Eleonora.
Kwa upande wa halmashauri, hii ziara imetupa faida kwa sababu wanafunzi wetu sasa tutajua watachagua masomo sahihi, na hata ule utulivu tu wa shuleni kwamba wamewaona madokta wadogo, kwa mfano yule engineer alafu hapo hapo ni dokta, umri bado mdogo, lakini tayari anaitwa dokta na hapo hapo ni engineer. Kwa hiyo ile imewatia hamasa kwamba waweke juhudi ya kusoma na kwamba inawezekana.
Adelina Amanya ni mwalimu mkuu wa shule ya wasichana Nangwa iliyopo halmashauri ya Hanang' mkoani Manyara. Yeye anashukuru kwa hamasa kwa wanafunzi hususani wasichana.
Kwa kweli tumepokea vizuri, tumefurahi na naamini watoto wamefurahia kwa sababu wamepata motivation kutoka kwa walimu, hasa wale walimu vijana, na wamepata hamasa ya kuweza kusoma, hasa wale wa science waliokata tamaa tayari nafikiri sasa wamepata matumaini mapya ya kuweza kuendelea kusoma masomo ya sayansi.
Jennifer Tairo ambaye ni mhadhiri wa chuo cha SUA, yeye pia anaelezea lengo la yeye kuwa katika mkoa wa Manyara.
Na sana sana tulikuwa tunawalenga watoto wa kike ambao hawa wameonekana kwamba wanachukua masomo ya sayansi kwa uchache, lakini pia hata kwa uchache wanavyochukua, wakifika baada ya kumaliza masomo yao ya advance, wakifika chuo kikuu wanabadilisha, hawaendi kwenye masomo ambayo yanahusiana na STEM. Kwa hiyo lengo kuu ilikuwa ni kuwahimiza kwamba waweze kuchukua masomo haya ya STEM kwa sababu yana faida kubwa, lakini pia yatawapa uwanda mpana wa wao kuweza kutatua changamoto mbalimbali ambapo zipo kwenye jamii. Tumefanikiwa kutembelea wilaya tatu, tumetembelea wilaya ya Mbulu, tumetembelea Hanang' na tumetembelea pia Babati. Na kote huko wanafunzi wamefurahi. Tumeweza pia kuwaeleza kuhusiana na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, programu ambazo zinatolewa pale na vitu gani ambavyo wanaweza wakavisomea endapo watahitaji kuja Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Imekuwa ni experience nzuri sana, walimu, wanafunzi wote wamefurahi na imewatia moyo na kuwaonyesha kwamba wana mambo mengi ambayo wanaweza wakayafanya endapo watachukua masomo ya sayansi ya STEM.
Morris Milenyi ni mwakilishi wa afisa elimu halmashauri ya Babati mji. Yeye pia anaelezea juu ya ugeni huu wilayani kwake.
Tumepokea ugeni wa kutoka Chuo Kikuu cha SUA kwa mafanikio makubwa, kwani utaongeza ufaulu wa wanafunzi wa kike hususan masomo ya sayansi. Ugeni huu tulivyoupokea, kwanza Suala la kusoma masomo ya sayansi, watoto wanapata uwanda mpana wa kujua masomo ya sayansi. Na licha ya masomo ya sayansi, mtoto akisoma masomo ya sayansi, kwanza anaweza akawa daktari, akawa injinia na akawa fanya mambo mengine ya kisayansi. Lakini hamasa hii ni muhimu kwa wanafunzi, kwani mwanafunzi anaposoma masomo ya sayansi, kwanza anakuwa na mambo mengi, anajua vitu vingi. Anaweza akajiendeleza kwa mambo mengine mengi, tofauti na masomo ya art. Lakini hatusemi kwamba mtoto asome masomo ya art. Masomo ya art yasomwe, lakini kwa sababu sasa hivi kuna upungufu wa ajira na watoto wanatakiwa wajiajiri. Mtu akimaliza shule anatakiwa ajiajiri mwenyewe. Na ukiona kwamba serikali sio kwamba haina ajira, ajira zipo, unatakiwa mwanafunzi aweze kujiendeleza mwenyewe akimaliza chuo. Kwa hiyo kusoma masomo ya sayansi ni suala la muhimu sana. Kwa hiyo ujio huu tumeupenda, ni mzuri, na ikiwezekana iendelee kujirudia. Chuo msiache tu kutoa tena hamasa muda mwingine kuzunguka na kuhamasisha watoto. Lakini licha hayo tumewarahisishia walimu. Walimu wetu wanajitahidi kuhamasisha sana watoto wasome haya masomo ya sayansi. Kwa ujio wenu leo, najua mmewapunguzia kazi walimu kuhamasisha masomo ya sayansi, lakini watoto na wenyewe wamehamasika kuona kwamba masomo ya sayansi ni muhimu yasomwe kwa manufaa ya kwao, ya walimu wao, ya wazazi na vizazi vingine.
Je, nini ushauri wa wanafunzi kwa wanafunzi wenzao wanaokwepa kusoma masomo ya sayansi?
Ninawashauri wadada wapambane, wasikate tamaa na wawe na malengo, wazidi kumwomba Mungu ili waweze kuyafikia malengo yao.
Mimi nawashauri wanafunzi wenzangu wasome kwa bidii, kwa sababu ukisoma kwa bidii ndo kila kitu.
Basi naomba wale watachukua vitu vyao na wataenda kwenye maombi leo.
Ukisoma kwa bidii unaweza ukawa ni yani wanafunzi, yani watu wengine wakawa wanakuchukulia wewe kama role model yani.
Kwa muda huu tumetoa sacrifice kwa ajili ya mwelekea Mungu na kumkabidhi nafsi zetu, wanafunzi wetu wa kidato cha pili na kidato cha nne, tunawakabidhi kwa Mungu leo kwa muda
Yani unaweza ukawa ukafanya kitu kikubwa ambacho wengine hawajawahi kukifanya, kwa sababu kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo mimi nashauri wanafunzi wenzangu wasome kwa bidii kwa sababu ina faida sana.
Mimi ushauri wangu kwa wanafunzi wanayekwepa masomo ya sayansi, bado wanayo nafasi ya kuendelea kusoma, wasikwepe masomo ya sayansi, maana kwa dunia ya leo na Tanzania ya leo inahitaji wanasayansi wengi ili kuweza kusaidia kukuza nchi yao katika kiuchumi, maana mambo mengi yanahitaji sayansi.
Kwa hiyo ndio maana leo hii ukienda China kila mtu ni technologist. Hizi simu ambazo unaziona hapa wengine tumekutana nazo, kule wengine wanatengeneza darasa la pili watoto wanafanya practical zile za darasani ndio wanatengeneza simu.
Dr. Magesa anaelezea namna walivyoweza kupokelewa pale walipotembelea katika ofisi mbalimbali za serikali pamoja na shule.
Kwa upande wa wanafunzi mwitikio ni mkubwa sana. Wengi wao wamefurahi, maana wengi wao walikuwa hawajui kwamba kuna kozi tofauti ya daktari wa binadamu na engineering. Kwa hiyo wametupokea vizuri sana, wamefurahi kwamba kuna tofauti na kuwa daktari wa binadamu na kuwa engineer. Wameona kumbe kuna opportunity zingine wanaweza wakazisoma kama wakisoma michepuo ya science, na hizo programs zinapatikana katika Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine. Upande wa serikali mwitikio ni mzuri sana, maana tulivyofika kwa ofisi ya mkuu wa mkoa tumepokelewa vizuri sana, kumekuwa na ushirikiano mzuri sana. Afisa elimu mkoa ametupokea vizuri sana na akatuunganisha na maafisa elimu wa wilaya ambao nao wametupokea vizuri sana na kutuweza kututembeza katika mashule ambako tumekutana na walimu wakuu wa shule wa hizo shule tulizotembea, nao wametupokea vizuri sana na wameonyesha ushirikiano wa hali ya juu. Wito wangu kwa wanafunzi wa kike ambao wanahofia kusoma masomo ya sayansi ni kwamba ukiweka malengo mazuri kuanzia mwanzo, masomo ya sayansi yanawezekana. Cha muhimu tu ni kuwa na nidhamu ya hali ya juu, kuwa na jitihada na pia kujiamini na kuamini ya kuwa unaweza. Kwa hiyo kwa wasichana wakifanya hayo mambo wanaweza wakatimiza ndoto zao za kufanya kozi za sayansi.
Bwana Halfan Omari, yeye ni afisa elimu mkoa wa Manyara. Yeye anawahimiza vijana kusoma masomo ya sayansi na pia kusoma masomo yanayohusu kilimo ili nchi yetu ipate wataalamu wengi katika kilimo.
Na mimi naungana na nyinyi kuhamasisha Nchi yetu kwa kweli ni asilimia kubwa ni na kilimo, na naweza nikasema hata ajira kubwa ipo kwenye kilimo. Kwa hiyo vijana wanaomaliza hatua mbalimbali ambazo wanaweza kuwa na sifa kwenda kusoma kilimo, mimi ningependa wangeenda wakasome kilimo. Kuna ajira nyingi kilimo sana tu, wakasome. Lakini pia tunatengeneza wataalamu wa masuala ya kilimo. Sasa hivi ukichunguza kwenye nchi unaweza kukuta hata shule ambazo zina michepuo ya kilimo ni chache chache. Unaweza kukuta tatizo walimu au wataalamu mbalimbali au ufahamu mdogo, kwa sababu imekuwa wanaopata hiyo taaluma unaweza kusema hawapo. Kama watu wenye taaluma fulani hawapo, hamwezi kulipata hilo jambo. Kwa hiyo niko na shauri kama inawezekana, si mkoa wetu wa Manyara tunazo shule ambazo zina mchepuo wa kilimo na watoto wetu wanasoma, ukifika mtihani wa form 4 wanafanya. Niko na shauri na mikoa mingine sio vibaya wakafanya, tukazalisha wataalamu wengi, ingawa ili hiki chuo cha kimoja chetu cha kilimo kipate watu, vinginevyo kile chuo kile kitakuja kusomwa na watu kutoka nje ya nchi yetu, watu wanakuja kubeba ujuzi wetu kwa wataalamu wetu waliofundishwa kwenye nchi yetu, wataalamu wa chuo kikuu pale wanaofundisha watoto wetu, wajomba zetu, shangazi zetu, watafanya kazi ya kusomesha watu wengine, wanaenda kupata mshahara wala sio shida, alafu kusoma utaaluma wachukua watu wengine. Watu wengine wanaokwenda kutengeneza huko ndio wao wanatengeneza na utaalamu huo, wanaenda kusindikia sindikia na vyakula sioeleka na vile wanaturudisha sisi wenyewe na kwa soko.
Wataalamu na wahadhiri hao wametembelea katika halmashauri za Babati, Hanang' na Mbulu kwa mkoa wa Manyara, huku mkoa wa Singida ni manispaa ya Singida, Ikungi na Manyoni. Hadi wakati mwingine, mimi ni mwandaaji na msimuliaji wako George Alexander Joseph.